Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Hightech TZ, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kukuletea zile info kali zilizo hapa ni upande 255 nikimaanisha Tanzania na nje ya Tanzania. Habari kuu inasema hivi: majukumu ya timu yake ya taifa, kocha mkuu wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera yanazidi kuathiri Yanga Sports Club msimu huu wa 2019 2020. Yanaathiri vipi? Nitakuletea habari hii kwa kina, kisha na wewe utaweza kuchambua kuona ni kipi ni kweli au ni kipi sio kweli. Habari hii inasema hivi: wakati wa michuano ya AFCON mdau mmoja aliweka makala humu ndani akionyesha hofu yake kwa Yanga Sports Club kuanza maandalizi ya msimu mpya bila ya kuwa na kocha mkuu wake Mwinyi Zahera ambaye alikuwa Misri katika majukumu ya timu ya taifa ya DRC Congo akishiriki michuano ya AFCON. Pengine kwa kiasi fulani maandalizi ya Yanga Sports Club mwanzoni mwa msimu yaliumba mara baada ya kuwa kocha huyo kuchelewa mazoezini kukipanga kikosi hicho vizuri. Kutokana na kikosi cha Yanga Sports Club kuwa na nyota wengi wapya, ilipaswa Zahera mwenyewe aifanye kazi ya kukiandaa kikosi chake tangu mwanzo. Bado changamoto hiyo itaendelea kuiathiri Yanga kwa kiasi fulani kama uongozi hautokaa chini Zahera kuliweka jambo hili sawa. Mwishoni mwa mwezi huu Yanga Sports Club inakabiliwa na mchezo muhimu wa kombe la shirikisho ambao matokeo ya ushindi yanaweza kuwaweka Yanga katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Lakini pia Oktoba 22 Yanga inakabiliwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Alliance FC. Sasa kulingana na taarifa iliyotolewa na afisa habari wa Yanga Sports Club Hassan Bumbuli, Zahera anarejea DRC Congo kutekeleza majukumu ya timu yake ya taifa. Anatarajiwa kurudi nchini Oktoba 19, siku mbili kabla ya mchezo dhidi ya Alliance na wiki moja kabla ya mchezo wa kombe la shirikisho. Viongozi wa Yanga Sports Club wanapaswa kuliangalia hili kwa mapana ili kocha huyo apewe mkataba ambao utamuondolea majukumu yake ya timu ya taifa angalau kwa muda ili ajikite katika kuijenga Yanga Sports Club. Licha ya kuandaa programu ya mazoezi na kumwachia Mwandira, lakini naamini mafanikio zaidi yangepatikana kama angesimama mazoezini hayo yeye mwenyewe. Habari hiyo inavyosema kwamba Yanga Sports Club kwa sasa wanahitaji kumpa kocha Mwinyi Zahera mkataba ambao utamuondolea majukumu yake ya timu ya taifa ili aweze kukaa na kikosi na kukipanga vizuri ili Yanga Sports Club iweze kufanya vizuri zaidi. Habari hiyo unaweza ukaichambua na wewe kwa kina, lakini pia unaweza ukatupia comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Langu jina ni Hamad Mohamed, nikizidi kukusanyia habari ambazo zimejiri ndani na nje ya Tanzania.